Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Tunaagiza dawa mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, tunatoa tiba popote ulipo inshallah kitaalamu. Usikose kupata pete zangu za ajabu sana. Usikose kupata elimu za majini, viumbe, kila aina wa pesa, kazi, cheo, mivuto na kadhalika. Usikose mafuta yangu ya Anuru, pia na kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp inshallah. Inshallah ndugu zangu, nawapeni nasaha yangu ya kila siku kwamba tiba, kazi ya tiba ni ngumu sana. Kazi ya tiba ni ngumu kuliko mtu kama anavyozungumza. Leo watu wengi hawafanikiwi kwa sababu tu wanafanyiwa tiba kama rahisi, chukua kile, fanya kile, kanunue kile, fanya hivi. Hakuna tiba ya design hiyo, wala hakuna mtu utamponesha kwa namna hiyo. Ngoja niwaulize swali lakini msinijibu. Kuna watu wameshateseka zaidi ya miaka kadhaa na dawa wanaambiwa watumie na kila kitu wanafanyiwa, lakini hawajapona wala hawajafanikisha wala hawajapata wanachokitaka. Wameshachora vimichoro, wameshachora mishumaa, wameshapaka vimafuta, wameshachoma madawa kila aina ya, lakini kwa sababu gani wanakurupuka? Wanataka shortcut. Ndugu yangu, huwezi kupata kitu kizuri kwa shilingi 200. Asikudanganye mtu. Huwezi kutaka kufika Marekani kwa basi, sio kweli. Sasa inshallah lazima tusipite shortcut. Elimu ya tiba haitaki shortcut inshallah. Sasa leo tupime kwanza ili tupate tatizo, tutibu vizuri. Tutibu tatizo, tutoe dawa ambayo inaenda kwenye tatizo inshallah. Sheikh Igwee nakuja kukupa kitu ambacho watu wengi wanateseka. Nimeomba nitoe dawa ya meno inshallah, kwa mtu anasumbuliwa na meno yaliyotoboka, meno kuuma, meno kutoa wadudu, meno kupata ganzi, mdomo kutoa harufu na kadhalika, isipokuwa ni swala la meno kiujumla. Sasa ikiwa unasumbuliwa na tatizo hili, fanya yafuatayo ndugu yangu. Hii ni tiba mujarab sana. Chukua mizizi ya mpapai, chukua mizizi ya mpera, chukua mizizi ya mwembe, chukua na mizizi yani mizizi ya aina tatu, mpapai, mpera na mwembe. Kisha chukua chumvi, punje 7 za chumvi. Chemsha vitu hivi pamoja. Sasa utakuwa unakunywa mdomoni, unasukutua, unaweka, unasukutua. Ndugu yangu, kutwa mara mbili kwa muda wa siku 7 ima siku 14. Ndugu yangu, elimu ya tiba ni ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama elimu ya tiba, isipokuwa watu tu wanafanya kuwa kama rahisi, lakini kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumwabudu Mwenyezi Mungu, tutumie njia sahihi, tusisomi dua tukafikiri dua. Ndugu yangu, hata dua zina masharti. Kila aina ya chochote unachokijua wewe kina utaratibu wake. Sio kuambiwa tu andika kile, sijui achukua hichi, andika barahati kunywa. Ndugu yangu, utaandika mpaka utachoka. Utakunywa matorasimu makombe mpaka utachoka. Utatumia madawa, utasoma dua mpaka utabinuka. Huwezi kuona chochote kwa tiba za sasa hivi watu wanavyozichukulia. Ndugu yangu, kila kitu kina utaratibu wake ili tupate faida. Inshallah. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Inshallah, hapa nimeombwa, kuna mtu kaniambia nimpe dawa. Inshallah, kuna mtu kaniambia nimpe dawa ya mdudu. Naomba nimpe dawa ya mdudu huyu ndugu yangu ili apate shifaa. Inshallah, unasumbuliwa na mdudu, fanya yafuatayo. Chukua majani ya mbarika, chukua majani ya mbono kaburi. Weka kwenye moto majani haya, paka twanga virusi vizuri ilainike, paka pale kwenye ule mdudu. Insha Allahu, funga na kitambaa vizuri kisafi. Ndugu yangu, mdudu kuisha kabisa. Nitakuja kuwapeni dawa ambayo ukiitumia mdudu milele hawezi kukusumbua. Insha Allahu. Ni Sheikh Igwee.